Naam, turejelee taarifa yetu kuu. Maswali yameibuka baada ya Winnie Odinga kufanya kikao na vijana katika uwanja wa Kamukunji siku chache tu baada ya kiongozi wa chama cha ODM na mjombake Oburu Oginga kufanya mkutano katika eneo lilo hilo. Akijiri, uongozi wa chama cha ODM umemshutumu vikali Waziri Wycliffe Oparanya kwa kufanya mkutano tofauti katika kaunti ya Kakamega ambako Oginga alifanya mkutano pia rasmi na Gavana Fernandes Barasa. Kama anavyoripoti Winfrey Owino, baadhi ya wanachama wamemnyoshia kidole cha lawama Rais William Ruto kwa kusababisha mgawanyiko katika chama cha ODM.
Ni takriban miezi mitatu tangu Raila Odinga alipoaga dunia na kuacha chama chake cha ODM na viongozi wake kwenye mtihani wa kuhakikisha umoja na kulinda maeneo walio na ushawishi mkubwa. Mapema leo, maswali yameibuka baada ya Winnie Odinga na nduguye Raila Junior kufanya mkutano na vijana katika uwanja wa Kamkunji mtaani Kibra, siku chache tu baada ya mjombake Oburu Oginga kufanya mkutano kwenye uwanja huo huo.
Wanaongea sana na tukiuliza maswali wanasema tutoke kwenye chama. Tukitoka watabaki na nani kwenye chama? Na wale wanasema ati sijui baba aliwaambia sijui nini nini nini, hiyo ni kukosa adabu. Baba was one in a million. Hatutampata mwingine. Na vile vile hauwezi copy paste baba.
Wakati huo huo, uongozi wa chama cha ODM waliokuwepo kaunti ya Kakamega katika ziara maarufu kama Linda Ground inayolenga kulinda ushawishi wa chama hicho, walimtetea kiongozi wa chama Oburu Oginga kuwa ana uwezo wa kuongoza chama hicho.
Party leader wetu, we have mandated you. We are behind you from the coast to the lake basin, from northeastern to Masaini to Turkana.
Jua ya kwamba tukiwa na party leader wetu Dr. Oburu Oginga, hakuna jambo itaharibika katika chama na hakuna jambo itaharibika hapa Kakamega. Na ile mambo yote ambayo iko, yeye ako na uwezo ya kusuluhisha na kuhakikisha ya kwamba chama iko pamoja na inaenda mbele, na Kakamega iko pamoja na inaendelea mbele.
Equivocally recognize Honorable Dr. Oburu Oginga as the ODM party leader.
Licha ya mkutano wa Kakamega kuendelea, ubishi katika uongozi ulijitokeza na kupelekea Rais Ruto kulaumiwa baada ya aliyekuwa mwenyekiti wa ODM katika kaunti hicho Wycliffe Oparanya kufanya mkutano tofauti na ule wa chama ulioandaliwa na Gavana Ferdinand Barasa.
We are here to make sure you people understand where the party is coming from and where we are going.
Mimi naongea kulingana na vile kitabu ya chama ilikuwa nasema jana jioni. Ilisema mwenyekiti ni Fernandes Barasa.
Tutauliza Mheshimiwa William Ruto kwamba huyu ni umbo yako, hii ni umbo yako ambayo tumekupea. Unajua ilikuwa ni umbo yetu ile kubwa, tumekupea. Ni nini imefanyika? Ni supu gani umekunywa? Ama namna gani? Si ndio?
Ikiwa imesalia miezi 19 kabla uchaguzi mkuu kufanyika, ODM sasa ina mtihani wa kuunganisha wanachama na kumaliza migogoro inayotishia kudidimiza ushawishi wa chama hicho nchini. Winfrey Owino, KTN.
Na mtazamaji, kwa taarifa hiyo kuhusu chama cha ODM, taniruhusu nipate angalau pumziko fupi na rejea baadaye na taarifa zaidi.